Zako akasema, "Oh Lord, have mercy on me, oh Lord."
Angalia Jehova, angalia mioyo yetu,
Nirehemu Bwana, angalia nafsi zetu, angalia mioyo yetu Jehova, angalia jinsi tulivyo, angalia shida zetu Baba yangu.
angalia Jehova, angalia shida zetu,
Wengine tuko na magonjwa, magonjwa yamekataa kuondoka, lakini tunajua kwamba wewe ni mwaminifu.
angalia Jehova, angalia mioyo yetu,
Kuja mbele zako tukiwa tumevunjika, tukiomba utuangalie Baba,
angalia Jehova,
angalia Jehova,
angalia sasa,
angalia, utukumbuke,
angalia Baba,
tukumbuke Jehova,
angalia Yesu, angalia Baba,
angalia Jehova,
angalia Yahweh,
tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba.
angalia Yahweh,
Wewe peke yako ndio unaweza kutukumbuka,
angalia Baba,
wanadamu hawawezi. Tunajua kwamba unapokuja kuponya watoto wako, tumekusanyika mbele zako Baba yangu, kwa huruma wako tukumbuke, kwa huruma yako tukumbuke Yesu, kumbuke Jehova.
angalia Yesu, angalia Bwana, angalia Jehova,
Tunaleta toba zetu mbele zako tukiwa tumenyenyekea sana Baba yangu.
angalia Bwana, angalia Jehova,
Angalia vile tumeteseka, angalia vile shetani ametutesa Baba yangu.
angalia Yesu,
Oh, have mercy on us, O Lord. Angalia Jehova,
angalia Jehova, tunanyenyekea mbele zako,
tumenyenyekea mbele zako. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako Baba, kumbuka rehema zako Yesu, kumbuka rehema zako Yesu, kumbuka rehema zako Mwokozi, maana sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, hatustahili, hatujui jinsi ya kuishi maisha matakatifu, tunajikuta katika dhambi wakati mwingine, tukiomba utuangalie Baba.
angalia Jehova, tunakulilia Bwana, angalia Jehova, utusamehe dhambi zetu, angalia Jehova, utukomboe na dhambi, angalia Bwana,
Leo tumekuja, leo tumekuja, leo tumekuja.
angalia Baba,
Wengine tumekosa imani, tukakaa nyumbani, tukakaa nyumbani tukasema hata hiyo kanisa siendi sasa, siendi, siendi, siendi.
angalia Baba, angalia Baba,
Lakini angalia leo Baba yangu, nimekuja, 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 nimekuja unikumbuke.
angalia Baba, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Yesu, Yesu, kumbuka watoto wako asubuhi ya leo, wakumbuke, wakumbuke.
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua,
Tumekuja jinsi tulivyo. Tulikuwa tumekosa imani, tulikuwa tumevunjika moyo, tulikosa upendo kwa wanadamu, tukafikiria kwamba wenzetu watatupenda, tukagundua kwamba upendo kamili ni wa Mungu Baba.
wanijua, wanijua Bwana,
Leo niko mbele zako Yesu, niko mbele zako Mfalme, niko mbele zako Jehova.
Bwana wanijua,
Ninahitaji msamaha wako, ninahitaji rehema zako Jehova.
wanijua, wanijua Baba,
Unanijua mimi katika udhaifu wangu, unanijua Jehova, unanijua Mfalme, unanijua, unanijua.
Bwana Yesu wanijua, Bwana wanijua,
Unapogusa wengine uniguse, unikumbuke, maana unanijua Jehova.
wanijua,
Niko mbele zako, moyo wangu uko wazi, moyo wangu uko wazi mbele zako Jehova.
niko
Wacha kila mmoja waachilie tu moyo wake mbele za Bwana. Wacha Bwana aweze kuona ndani ya moyo wako, lakini wewe mwenyewe chukua nafasi ya kuondoa yale yote ambayo yako ndani.
wanijua vyema Yesu, wanijua vyema Bwana,
Mwambie Bwana, ndio hii, ndio hii Jehova, ndio hii, ndio hii Jehova, moyo wangu ndio huu, umebeba maovu yote.
wanijua vyema Yesu, niko mbele zako, wayajua maisha yangu,
Angalia hasira zote ziko hapa Baba yangu, unanijua, unanijua kila kitu,
Mtakatifu apite hapa bila kugusa moyo wako. Mwambie tu, mwambie tu Yesu, mimi nimekuja, ninajua unanijua, unanijua Baba yangu, unanijua Yesu, unanijua Bwana. Sistahili, sistahili Bwana, sistahili Baba yangu. Wacha tu Bwana akuone, akuone leo, aone kwamba huyu amebondeka, huyu ametamani, huyu ametamani. Katika nafasi hii tumepata mbele za Bwana ya kuweza kuabudu tukiomba, tukimlilia, tukiomba asitupite, atukumbuke. Yeye ni mwaminifu. Daudi alisema, in your faithfulness, in your mercy, O Lord, in your love, in your unfailing love, remember mercy, O Lord. Niko mbele zako, ninahitaji msamaha wako, ninahitaji huruma wako, ninahitaji Jehova upendo wako. Ni wewe tu peke yake unaweza kunisaidia. Sistahili bila wewe. Niko mbele zako, nisaidie siku ya leo Jehova, nisaidie siku ya leo Jehova. Nimepitia mambo mengi Baba yangu, watoto wangu wamefukuzwa karo, mimi mwenyewe nimekosa hata nauli ya kwenda kazi, lakini unanijua Bwana, haujaniwacha, haujaniwacha, haujaniwacha Baba yangu, umeniruhusu nikafika hapa. Nikumbuke Jehova, nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Yesu. Mwambie tu nikumbuke, wewe unanijua vyema, unanijua vyema Yesu, unanijua Jehova. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, my Father. Thank you, my Redeemer. Oh, oh Lord. Oh Lord. Come by near, my Lord. Come by near. Come by near, my Lord. Come by near. Come by near, my Lord. Come by near. Oh Lord. Come by near, Jehovah.
Come by here, my Lord. Come by here.
Come by near, Lord.
Come by here, my Lord.
Here, my Lord. Come by.
Come by here.
Mwambie tu ajoge karibu.
Come by here, my Come by here.
His name is Yahweh. His name is Yahweh.
Oh, Jesus.
His name is Yahweh. His name is the Lord.
Come by here, my Come by here.
Oh Lord, come by near, Jehovah. Remember us today.
Come
Remember us today, oh Lord.
Come
Oh, early in the morning, Jehovah,
by here,
we will worship you.
Come by
We will give you praise. We will give you praise, oh Lord. Before the day, my Lord, come by near.
We welcome you, Jesus. Oh Lord,
Oh Lord,
come
Allow the Lord to receive glory from your heart. Allow him to receive praise from your mouth. He's coming with healing. He's coming with healing. The Lord is coming with healing today. Just tell him, Lord, we are here. We are here. We are here. Come by near, my Lord. Oh, oh Lord. Jesus, come by near. We are here, Lord. We are here, Savior. We are here, Redeemer. We are here, Jehovah. We are here today. We are gathered in your house, Jehovah. We are gathered in your house, oh Lord. We are here today before your holy presence. Before your holy presence. We are here, Lord. We are here, oh Lord. We are here, oh Lord. We are here, oh Lord. We are here. Please come. Please come. Please come. Please come. We are here. We are here, oh Lord. We are here, Jesus. Oh Lord. Ah. We are here today. We are here, oh Lord. Tumekusanyika leo. We are gathered here before you, the God of heaven, the great I am, Jehovah Yahweh, Jehovah Elohim, Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Jehovah Mekadishke, Adonai. We are here. We are here. The King of Kings. We are here this morning. Jehovah El Gibor, the Lord of hosts. We are here. We are here, Lord. Come by near, Lord. We are gathered here before you. Before you, Jehovah. Ah, we are here. Yesu, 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 Yesu. Ah, Jesus, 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 Jesus. We are here. We are here, Lord. Our healer, our Redeemer, our Savior, our God, the hope of the nation. Oh, the salvation of mankind. Jesus of Nazareth. We are here, Jehovah. We are here before you, Lord. We are here, we are here, we are here, Lord. We are here, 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 we are here. Somebody's calling on you, Lord. Come by near, Jehovah. Come by near, oh Lord. We are here before
Leo, nisaidie leo, ninatamani leo, moyo wangu unakutamani leo, ya kwamba usiniache, nishike mkono wangu, shika mkono wangu, ninakutamani leo, usamehe dhambi zangu, samehe uovu wangu, nisaidie leo Bwana, nisaidie Yesu, katika huu muda wa maombi ninakuhitaji leo, nakuhitaji Yesu, nisaidie leo Bwana, samehe dhambi zangu, samehe uovu wangu.
Hold my hand. I desire you today. Forgive my sins. Forgive my wickedness. Help me today, Lord. Help me, Jesus. In this moment of prayer, I need you today. I need you, Jesus. Help me today, Lord. Forgive my sins. Forgive my wickedness. You are talking to him.
Unazungumza naye, unazungumza na Yesu, unazungumza na Yesu.
You are talking to him. You are talking to him. He's a God who hears.
Ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayesikia, na ninajua atakusikia na atakusaidia leo.
He's a God who hears. And I know he will hear you. And he will help you today. Because what he desires is just a broken heart,
Maana kile anachotamani ni moyo uliovunjika, roho iliyopondeka.
a broken spirit. That is why it's important
Ndio maana ni muhimu
that when the service comes to us at around 11 or noon,
ya kwamba wakati ibada itakuja kwetu yapata saa 5 ama saa 6,
he may find that the house is prepared.
aweze kupata kwamba nyumba imeandaliwa,
That the house is well prepared.
ya kwamba nyumba imeandaliwa vyema, ya kwamba Bwana atakapokuja aweze kuacha baraka, aweze kuacha baraka, baraka kwako,
That when the Lord comes, he may leave a blessing. He may leave a blessing. A blessing to you. To you.
kwako.
Mwambie tu, yeye ni wa rehema sana. Mwambie nisamehe Yesu. Let us worship the Lord with a lot of understanding.
Wacha tumwabudu Bwana tukiwa na ufahamu mwingi.
Nimekubali Bwana,
He is a good God.
Ni Mungu mwema,
He is a good God.
ni Mungu mwema.
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu leo Bwana,
Mwambie tu niko hapa leo. Nimesimama mbele zako. Only your Lord can heal. Nimekubali,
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 nimekubali.
tawala,
Tawala maisha,
nimekubali, Lord. Oh, marvelous. How marvelous, Jesus. How marvelous. Oh Lord. Oh, how marvelous. How marvelous. How marvelous. Oh Lord, how powerful, powerful is your name, Jesus. Oh, powerful, powerful is your name, Savior. Oh, powerful, powerful is your name. How powerful, powerful is your name, Jesus. Oh, powerful, how powerful, Savior. How powerful, powerful is your name, Jesus. How glorious, glorious is your name, Lord. Oh, glorious, glorious is your name, Jesus. Oh, glorious, glorious, so glorious, Jesus. How glorious, glorious is your name, oh Lord. Oh, glorious,
Yako kwa Bwana
And you are ready to receive your salvation.
na uko tayari kupokea wokovu wako, uko tayari kupokea uponyaji wako, uko tayari kupokea urejesho wako.
You are ready to receive your healing. You are ready to receive your restoration. When the Lord comes to us today,
Wakati Bwana atakapokuja kwetu leo, atapata moyo ambao umejiandaa, moyo ambao uko tayari
He will find a prepared heart, a heart that is ready to receive the healing of God.
kupokea uponyaji wa Mungu.
You can speak to Him about that specific condition that you desire God to touch.
Unaweza kuzungumza naye kuhusiana na hiyo hali haswa ambao unatamani Mungu aiguse.
Whatever it is, it may be joblessness, it may be a condition in the blood,
Chochote kile, huenda ni kukosa kazi, huenda ni hali katika damu,
it may be a condition in the flesh.
huenda ni hali katika mwili.
Just talk to Him.
Wewe zungumza naye.
It may be a condition in the stomach.
Huenda ni hali katika tumbo,
It may be a condition in your womb.
huenda ni hali katika tumbo ya uzazi.
Just talk to the Lord.
Zungumza na Bwana.
He is very faithful.
Yeye ni mwaminifu sana, anaweza kusikia na ajibu.
He is able to listen and answer. Talk to Him today.
Zungumza naye leo, usinyamaze.
Do not keep quiet. Tell him to understand you that without Him,
Mwambie akuelewe ya kwamba pasipo yeye wewe hauwezi peke yake.
wewe hauwezi peke yako. Hakikisha amejua hiyo, amejua hiyo.
Hakikisha amejua hiyo.
Hakikisha.
Hakikisha
So that when he comes, he knows that if I don't heal this one, then hakuna mwingine atamsaidia.
hivi kwamba atakapokuja anajua kwamba nisipomponya huyu basi hakuna mwingine atamsaidia.
Come by here, my Lord. Come by here. Oh Lord, come by here. Come, Lord. Come, Jesus.
I
We welcome you. Come, oh Lord. Lord, we wait on you. Come, we wait on you.
by here, my Lord, come by here. Those who want to cry to the Lord
Wale ambao wanataka kumlilia Bwana, unapojiandaa kwa wakati huu, mlilie.
as you prepare for this time, just cry to Him. It does not matter now, whatever the condition.
Haijalishi sasa hali ulio ndani, Bwana ameamua kwamba leo ni siku yako, uwe na amani.
The Lord has decided that today is your day. So just have peace. The only thing you can do is to cry to Him that He may not pass you by.
Kile ambacho unahitajika kufanya ni kumlilia kwamba asikupite.
You are talking to Jesus.
Unanena na Yesu, wacha asikupite, wacha asikupite, wacha asikupite.
Let Him pass you. Wacha asikupite. Let Him not pass you. He is coming.
Anakuja, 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 anakuja.
He is coming. He is coming. He is coming. Let Him come close to you.
Wacha aje karibu na wewe.
He is coming closer.
Anasonga karibu, anasonga karibu.
He is coming closer. His name is Jesus, our healer, our Redeemer, our Savior, our God, Jehovah Rapha.
Jina lake ni Yesu, Bwana mponyaji wetu, mkombozi wetu, mwokozi wetu, Mungu wetu, Jehova Rafa, mponyaji wetu.
He is our healer. Somebody's calling on Jesus.
Mtu anamuita Yesu,
Somebody's calling on you, Lord.
mtu anakuita Bwana.
Come by here, my Lord. Come by here. Just take a moment of prayer before Him.
Wacha tuchukue wakati wa maombi mbele zake kabla hiyo kuamrishwa kuje.
Before the decree comes. Just take a moment.
Wale ambao wamesajili hali zao na madaktari, nataka nitangaze sasa ya kwamba kikundi cha matibabu, wanahabari, wale ambao wanapiga picha, wana mitambo, madaktari, Ijumaa hii mtakuwa na mkesha wenu katika madhabahu makuu ya Mombasa. Tafadhali hakikisha uwe pale. Wanahabari, madaktari ama kikundi cha matibabu, wana mitambo, wanaochukua video, wanaopiga picha, Ijumaa hii mtakuwa na mkesha wenu katika madhabahu makuu ya Mombasa. Hakikisha umekuja Ijumaa hii. Kila mtu ako mbele za Bwana akitarajia kupokea kutoka kwa Bwana, kupokea kutoka kwa Bwana.
Maybe you came later when we had already given our tithes and offerings.
Wende kawa ulichelewa wakati tulikuwa tunatoa zaka na sadaka zetu.
The boxes are still here ahead of us at the altar.
Sanduku ziko hapa mbele kwenye madhabahu.
You can still give your tithes and offerings.
Waweza toa zaka na sadaka yako.
And the account is on the screen
Na ile akaunti iko kwenye runinga.
for those who are not, who came when we had already given our tithes and offerings. Technical team, you can put the tithes and offerings account on the screen.
Wana mitambo, mnaweza weka akaunti ya zaka na sadaka kwenye runinga.
Even as we continue worshiping
Hata tunapoendelea kuabudu
and waiting upon the visitation of the Lord.
na tukingojea mtembeleo wa Bwana.
Me, O Lord, remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray. Remember me, O Lord. Remember me, Yahweh. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray. Remember. Oh, remember. Oh, remember. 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 Remember, Lord. Remember. Remember. Oh, remember me, I have come today. Remember me, do not forsake me, Lord. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray. Remember, remember, oh, remember, remember, remember me, Lord. Remember, remember me, Lord, remember me. I cry to you, Lord. Oh, remember, Lord, remember me. Remember me. Remember me. Remember. Remember me, Lord. Remember me. Jesus, remember me. Remember. Yesu, nikumbuke. Nikumbuke. Nikumbuke Bwana. Nikumbuke. Oh, nikumbuke, usiniache. Nikumbuke, uniponye. Nikumbuke, oe Bwana. Nikumbuke Bwana, naomba. Nikumbuke, nimekuja kwako, jinsi nilivyo na matatizo yangu. Unikumbuke, usiniache. Nikumbuke Bwana, naomba, nikumbuke. Nikumbuke, Yesu, nikumbuke. Nikumbuke,